Kwa ushindi, furaha yako pengine ni si ushindi tu kutokana na Dube pia kutokea.
Moja kati ambayo ni watu ambao kwanza nampongeza kocha, jambo la kwanza. Kocha kwanza, kauli yako uliyoitamka jana imenitia hata mimi mwenyewe morale wa kuja KMC na nikanipa nguvu, nikasema mechi ya kesho.
Kauli gani hiyo?
Kauli alisema mchezaji anayejituma kwenye mazoezi, anaye fight, huyo nitamweka namba 1, namba 1. Kama unavyoona kuna vijana walikuwa wamepotea kwa muda mrefu, akina Kibwana, unamuona nani yule Shua Boy Babu Kaju, kuna yule rafiki yangu yule nani yule we bwana, unaona bwana. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba kocha na Iska kashaonyesha kwamba kila mchezaji anatakiwa ajitume mazoezini, kitu ambacho kinanifurahisha mpaka sasa hivi kinanipa morali. Kwanza tunashukuru tumepata magoli mengi, tumeondoka kwanza na mpira wa TFF. Kwanza tunachoshukuru Azam FC wamemwachia Dube, maana wale wafunga
Azam FC wamemwachia Dube kwa na maana gani?
bwana walikuwa wamemloga, walimtupia ukinyemba, maana Dube tulibeba jina, mwili kwa umebaki Azam kule. Kama unavyoona sasa hivi baada ya kuwakimbia funga madishi kwenye uwanja wao wa Chamanzi kule, unaona Dube sasa hivi amekuwa mwana mfalme, ni muuaji nao tabasamu. Unaona vile vichwa kamshanga anavyogonga kaka, ni hatari kaka, kile kichwa kamshanga.
Kile ndio kichwa mshange.
Kama unavyoona sasa hivi mechi yako ya kwanza, yani kwanza uwanja mpya ambao usiokuwa na kisokolo kwinyo, mechi yake ya kwanza goli 3 na mpira wa TFF. Unaona bana. Kwa hizo ni baraka. Na magoli ya Dube yote yana maisha wanakuambia mpira maisha ni kombolela butwaa kwa wenzio. Tunaona jana kuna timu nimecheza hapa magoli ya penalti mchongo, lakini mimi magoli yangu yote ya Winome kaka, katikati ya uwanja imo blockbuster one misery. Kwa hiyo sasa huo ndio tofauti baina ya watoto wa Mudi na sisi hapa. Kwa hiyo Dube namtakia mafanikio, nikimwangalia kwa haraka haraka kuanzia mchezo leo dhidi ya Kopesha Mabeseni wa kutoka kule Kigoma, namuona Dube msimu huu 2024-25 baba anakwenda kunyanyua kiatu cha Golden Denifu. Unajua kiatu cha Golden Denifu eh?
Ananyanyua kiatu kwa mbele, kuna mastriker kama Leonel Ateba mwenye magoli 5.
Na sasa hivi nimewapigia TFF kule, nimewaambia sheria sasa hivi naomba ibadilishwe kwamba magoli ya kutenga, magoli ambayo shuti mtoto, yani penalti, maisha ni kombolela butoa kwa wenzio, naomba TFF wayatoe, kwa sababu watoto wa Mudi kama unavyoona wakishaona hali mbaya wananua marefa, mwisho siku wanapata vigoli vya papato papato vya penalti hapa. Sasa marefa yao kwa sababu na wao wanakuwa wana beti, ndio mwisho siku wanaruhusu vile penalti, na penalti pale wako hawa wawili, kuna hua pamoja na yule nani Ateba yule, hawa ndio wapigaji penalti. Na hii yote wanajua kabisa magoli ya Winome blockbuster one missile vichwa kamshange hawawezi kupiga, na ndio maana wanaamua kuchukua sasa vigoli vya penalti. Sasa tuambie vile vigoli vya penalti, nawaambia TFF naomba wavitoe kwenye sheria kwamba magoli ya penalti yasihesabike. Tunataka magoli ya Winome kama ya Mwamba anayekugonga huko anatabasamu. Kaka, kuna goli la penalti pale kaka, kuna goli la penalti kaka. Haya, waulizeni watoto wa Modi, walisema hapa tuji kushinda, haya tumeshinda. Walisema tufiki mbali, na hapa ni wapi kwani? Tumeshinda tujashinda? Kwa hiyo tuambie, bila upendo, pira usambazaji linaendelea, pira Winome, pira Uyangasule bado linaendelea, pira upendo. Mliona pira upendo kaka?
Polo mmeshinda, lakini mashabiki jukwani mlionekana kama hamna furaha kutokana kuhusu magoli mawili ya Chachabu.
Naweza nikasema golikipa naye kachagiza moja. Unajua kwanza ninachowashukuru kwanza wachezaji kupata magoli mengi mengi. Yaani zingekuwa kama zile goli moja moja zile kaka, ingekuwa balaa hapa. Kwa hiyo tunachoshukuru yani ingekuwa shughuli nyingine.
Shughuli
Kama unavyoona magoli matatu, unajua kama golikipa ingekuwa kama Dick Diallo aka Protector Mwamba waterproof, ina maana magoli yote mawili wao wakopesha mabeseni wao kutoka Kigoma huko wasingeweza kufunga, lakini golikipa wetu sielewi alikuwa na mawazo. Sasa hapa ndo inakuja kwamba lazima tuendelee kumuita Dick Diarra ni number 1 kwenye kikosi cha Yanga sasa hivi. Kwa sasa hivi sasa ndio imeonyesha mwanga kabisa. Kwa hiyo golikipa yoyote ambaye yupo kwenye kikosi cha Yanga, yani Mshari pamoja na huyu nani huyu anaitwa Mkokomeni. Kwa hiyo hapa sasa Dick Diarra atakaporejea kwenye mechi ya Jumapili, akienda kukalishwa benchi, asugue benchi hata msimu mzima, asija kalalamika. Unamletea lawama nani? Kama kukupa, unajua wachezaji lazima wewe mwenyewe unapopata namba lazima uonyeshe nia kwa kocha kwamba mimi na upiga na nauweza. Sasa kwa leo hii kwa goli zile, siku ya Jumapili Protector Dick Diarra akirudi, alafu msasimu mpaka 2024 25 anakwenda kukatika, hajakaa golini kwenye milingoti mitatu, utamlalamikia leo na utamlalamikia kocha tena hapa kaka? Huwezi kumlalamikia. Kakuweka umekosa, unafanyaje fanyaje? Kwa hiyo leo golikipa katuuza, lakini wanakuambia wazungu wanakuambia one mistake one goal. Kafanya mistake nitakuwa jirekebishe mechi zinazofuata.
Mzee Utopolo Kibwana Shomari anarejea kundini, first 11 ameanza kikosi cha kwanza.
Mimi naweza nikakwambia hata yule Gamondi yule Leo alikuwa na bifu gani na Shomari Kibwana jamani? Nyinyi mnaona kazi chafu aloifanya Kibwana, na ana dive anaweka kwenye freezer anagusa na achia kanyaga twende. Kwaona yani mimi katika siku ya leo kiukweli kabisa mimi kocha kanifurahi. Anaitwa Lomovich. Lomovich. Nani? Lomovich. Sasa huyu kocha kanifurahisha chuma cha pua kutoka Ujerumani. Moja kati ambaye mimi mwenyewe nilikuwa nalia siku nyingi sana. Kibwana jamani haonekani. Ni kijana ambaye ameipambania Yanga kwa muda mrefu sana tangia ya Yanga ya Zahela ya nani ameipambania, lakini nikaona achezeshwi simuoni mpaka nikawa najiuliza kamaliza mkataba, lakini kwenye benchi pale namuona nikawa nilikuwa ananiliza sana, lakini madam nimemuona Sport 11 ya kwanza kabisa nimeona kaenda kwanza na kakitifua kakichafua, yani kagusa kaachia. Tunaona hata yule rafiki yangu yule nani naye tumemwona kaanza. Kwa hiyo goli kocha hana umbambamba.
Shukrani sana.
Bale.
Dube, uwezo wa Dube unajulikana tangu mwanzo. Dube alikuwa na uwezo mkubwa. Dube tumemwona wapi? Dube tumemwona Azam FC. Azam FC Dube alikuwa anatutungua sisi wenyewe Yanga, amewafunga Simba. Uwezo wa Dube na quality ya Dube tulikuwa tunaifahamu, na ndio maana Heda au mzee wa brain engineer akamuona kumleta pale Jangwani. Yalokuwa yanaendelea yamepita, waliomloga, waliomwekea kijicho, roho ya korosho. Sasa Dube kazaliwa upya. Tunaulizana, wa kwanza kwenye top scorer wa kwanza kwenye ligi yetu ana goli ngapi mpaka sasa hivi?
7,
Ana goli 7. Dube kaanza na 3, na huu mfumo wa 3-3 ndo mfumo wa Kijerumani. Mwendo wa 3, mechi ijayo 3, mechi ya 3-3. 3 mara 3 ngapi ndugu mtangazaji?
9,
9. Top scorer anakuwa nani pale? Yaani sasa hivi Dube uelewi anacheza namba ngapi?
anakuwa Dube.
Kuna muda unamuona kiungo anapiga pasi, anapiga kama KDB anazungusha, kuna muda yupo winga, kuna muda yupo kushoto. Dube sasa hivi amekuwa striker ambaye haeleweki. Anafunga, anaachia, gusa, achia, twende kwao. Kwa hiyo sisi tukutane pale juu kwenye numbers. Namba ndo zitaongea.
Goli mbili ambazo mmeruhusu, mnafunga goli tatu, ni dalili gani kwenye mechi ambazo kimsingi mnamkosa Djigui Diarra, mlinda mlango wenu nambari 1?
Kwanza kabisa tunawasifia wapinzani wetu wa leo Mashujaa. Ukiwaangalia katika mechi ya leo, kabla ya mechi ya leo walikuwa na goal difference ya positive 3. Maana yake wana uwiano mzuri wa kufunga na uwiano mzuri wa kufungwa. Kwa hiyo ina maana tumecheza na timu ambayo ni bora, timu ya Mashujaa. Wamefanya counter press nzuri, wametufunga goli 2. Lakini leo kongole kubwa iende kwa wachezaji wetu. Utimamu wa mwili sasa hivi umeanza kurejea. Kama umeangalia ndugu mtangazaji, sasa hivi ninavyoongea mpira umeisha, lakini wachezaji wapo kwenye pitch wanaendelea kufanya mazoezi ya kutengeneza mwili na kuongeza fitness. Hii ni njaa kali inayoonyeshwa na timu ya Yanga. Tunautaka ubingwa wetu na tutautetea. Na kwenye Champions League tumeanza, hizi ni salamu. Tukutane pale robo finali.
Maliza na wananchi ambao kimsingi wanatamani kuona timu yao pengine inakuwa na mwendelezo gani kwenye mechi ambazo zinafuata.
Of course anapokuja mwalimu mpya siku zote lazima falsafa inaingia taratibu kwenye vichwa vya wachezaji. Ameanza kuintroduce na kuinject soka la Kijerumani. Gusa, achia, twende kwao. Hii leo tulikuwa tunaona pasi 3 tu watu wapo kwenye box. Pasi 2 watu wapo kwenye kilendela. Pasi ya kumalizia watu wanapiga either corner au inakuwa ni on target au off target. Ili soka limeshaanza kuingia kwenye vichwa vya wachezaji. Kila timu itaanza kupewa lawama. Tujiandae kwa lawama. Na uwanja huu sisi tuna historia, tukikutana na mai wetu uwanja mmoja, yeye ndo anahama. Ajiandae kumlaumu mtu na kuhama uwanja wa manispaa ya Kinondoni. Tumetangaza kabisa soka la Kijerumani leo. Tumeanza pira la Kijerumani. Gusa, achia, twende kwao. Penetration, piga bao. No problem.
Bwana, shukrani.
Asante sana.